Sana wanawake. Kwanza mwanamke ni kujipenda kama mlivyopendeza, si ndio eh? Mmependeza sana, hongereni kwenu na makofi kwenu. Wanawake kujiamini, sio? Wanawake tunaweza. Sasa niseme machache tu, nisichukue muda mrefu sana. Leo ni siku yenu, lakini niwapongeze kwa mada ambazo zinaendelea, mada ambazo ni muhimu sana kwetu sisi wanawake kwa kuzihitaji, ikiwemo pia mafunzo ambayo nimeyashiriki ya suala la ugonjwa huu wa kansa na namna ambavyo limezungumziwa hapa. Hili ni jambo jema kwa uongozi kuandaa mafunzo kama haya ambayo ni muhimu sana kwa wanawake. Lakini mafunzo mengine ni fursa ambazo zimetolewa hapa. Wanawake wanapitia changamoto nyingi sana katika ndoa, katika jamii inayotuzunguka. Amekuja hapa kiongozi mwingine ambaye yeye ana taasisi yake ya masuala ya kisheria, anatoa msaada wa kisheria. Wanawake, naomba tutumie fursa hizo. Wanawake hoye! Niwapongeze wanawake wote ambao wamejiinua kwa namna moja au nyingine katika swala la uchumi. Yuko mwingine hapa amezungumzia swala la shule. Jamani, tuungane. Wanawake tupendane. Wanawake tupo. Wanawake tupendane, tusaidiane, tushirikiane na tuwe pamoja. Sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tuko pamoja na viongozi, tuko pamoja na wanawake wote kwa sababu tunaamini wanawake ni jeshi kubwa, si ndio? Lakini sitakuwa na amani kama nitaondoka sijazungumza jambo moja. Napenda kuzungumza kuhusu malezi ya watoto wetu. Sisi wanawake ndio kila kitu kwenye nyumba zetu. Imefika mahali tunakimbizana na performance za watoto kupata division 1, kupata A zote, lakini tumesahau upande wa malezi. Mtoto anaweza akapata A zote na akaenda hadi chuo kikuu, lakini kumbe ni kizazi ambacho si sahihi. Mtoto anakuwa ameharibika. Sasa niseme tu, tunawaona leo wamesimama, wengine wamekuwa viongozi, kina mama ambao mmekaa hapo, ipo mikono ya watu iliwafanya mkae hapo mlipo. Na kwa maana hiyo mjitahidi sana katika suala la kuangalia watoto. Tupate hata nusu saa ya kila siku kuongea hata na watoto wetu, hata kama tuko busy namna gani, tujitahidi kuongea nao. Tunakoelekea sio kuzuri sana. Ukipata nusu saa watoto wako watakuwa, na ukiwa na mazoea hayo, watoto wako watajua tu kwamba leo lazima tumueleze mama 1 2 3. Watakuwa na utayari wa kusema chochote. Leo shule walishinda vipi, mwalimu alimchapa na vitu kama hivyo. Tunakimbizana na masuala ya uchumi, tunakimbizana na masuala ya kutafuta fedha na masuala mengine yote, lakini tumesahau malezi. Na waomba wanawake wenzangu, ili tutengeneze Tanzania na Watanzania walio salama, wanaokuja ambao ni viongozi, ambao ni walimu, ambao ni wanasheria, ambao ni wajasiriamali waliosimama, tusimamie malezi. Kina mama hoye, kina mama safi, ili mambo yetu yaende vizuri, tutimize wajibu wetu katika malezi. Niwapongeze wote mlioweza kushiriki siku hii ya leo, hata wale ambao hawakuweza kushiriki kwa sababu moja au nyingine, ninaamini tuko pamoja. Nimalizie kwa kusema sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tuko tayari popote pale kushirikiana nanyi, kwa kuanzia kwa viongozi wenu akiwemo dada Rehema Sanga. Naomba tuendelee kumshika mkono dada huyu, ana kitu. Tuendelee kuwa naye kama mwenyekiti wetu ili aweze kutuvusha pale tunapostahili. Si ndio kina mama? Jukwaa, wale wa Pugu wako wapi? Naona wamekuja wengi. Pugu. Pugu hoye! Pugu safi! Nimesahau kusema kidogo. Dar es Salaam hoye! Dar es Salaam ndo kila kitu jamani, si ndio? Ndio maana Wapare tuko Dar es Salaam, Wachaga wako Dar es Salaam, Wanyakyusa wako Dar es Salaam, si ndio? Lakini tuko pia ndani ya wilaya yetu ya Ilala, wilaya ambayo ina kila kitu, si ndio?
Wanawake niwaeleze, fursa tulizonazo, tunazozipata tuzitumie, tusipoteze muda, tutumie fursa zilizopo kwa uaminifu na weledi mkubwa ili tuzidi kusonga mbele. Kubwa, tupendane, tushirikiane, tutafika pale tunapostahili, na Mungu wetu wa mbinguni anayetujua ndani zaidi atazidi kutubariki kila iitwapo leo. Mungu awabariki sana.
Naomba nisikie makofi mengi mengi mengi.